Nashukuru kwa semina hii imenijenga. Nashukuru kwa wote waliotufundisha, Mungu awabariki sana. Nimeshukuru kwa ajili ya yule baba alivyokuwa anaongelea kwa habari ya utuza pesa, utunzaji wa pesa. Pesa hapa mnaponiona pesa nishashika, hata milioni 10 nimeshika, lakini ukiniangalia unasema alishika wapi? Sikuwa na nidhamu ya kutunza pesa.
Ndio.
Pesa inatakiwa utunzaji. Pesa yako wewe tafuta kwa shida, hakuna mtu atakayeheshimu, ni wewe mwenyewe umeipatia shida uiheshimu pesa. Kabisa kabisa. Yaani hiyo pesa ilikuja kama neema tu, imekuja kwenye nyumba yangu. Lakini nikaona ile pesa mwenyewe anakuja na shida, analia namsaidia. Lakini leo hii nikimwambia mtu nalia shida, hakuna anayenitizama. Kwa hiyo alipokuwa anaongea nilikuwa namsikiliza kwa umakini sana. Kwa kweli siku moja kwenda benki tu kuchukua milioni 5. Kama alipokuwa anaongea yule baba nilikuwa yani nikitembea naona ile pesa kama kila mtu anajua nimeishika. Nilikuwa na mtoto mgongoni nikambeba nikaweka kwenye nguo za mtoto hivi. Nikamwambia shemeji yangu au nisaidie kushika. Yaani naona mpaka mikono inaloa. Sijawahi kuhesabiwa hizo hela.
Eh?
Hizo hela tulipata kwa ajili ya ardhi, tulikuwa tuna ardhi tukalipa malipo, lakini hiyo hela ilikuwa ni ndefu, sijawahi kushika tangia nizaliwe. Mimi hapa nimeolewa na Wapare, wanajua sana matumizi ya pesa, kweli kabisa. Yaani kwa sasa hata kama nikawa na hela hakuna mtu atakayejua. Kwa hiyo somo hili limetufundisha sana utunzaji wa pesa, nidhamu ya pesa. Hakuna mtu asijue kwamba una shilingi ngapi, mtu asijue mipango yako. Hao walio karibu na wewe wanajifanya wazuri, lakini si wema kwako.
Ndio.
Kwa habari ya pesa ni kitu kingine.
Ndio.
Pesa haina ndugu, pesa haina rafiki. Kwa hiyo sina mengine zaidi ya hayo.
Ehe.
Namshukuru Mungu, nadhani kupitia somo hili nimejifunza. Nimejifunza na nimepokea. Huwa nawaambia mpaka wanangu, naambia yani mkipata pesa wanangu, kama ni mtoto mdogo wako mpe pesa, usimkopeshe, kwa sababu ubaya wa kudai dai chako wewe ni mbaya. Lakini pesa, nidhamu ya pesa iwepo, sio kwenda kununua mavitu asiyoonekana.
Mm. Mm.
Hilo ndio swala la msingi sana. Utunzaji wa nidhamu wa pesa ndio utatufanya wanawake tusonge mbele.
Mwanamke wa Shoka 2022, ushindi pamoja.